Kikaangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.
Maji, naamini kuanzia hapo utakuwa tayari ushamjua Ebitoke. Kuna maswali sasa hapa kutoka kwa watazamaji wa Kikaangoni. Swali la kwanza kabisa nalokutana nalo hapa ni la Emmanuel Msuya, anasema ni kweli bado upo na Ben Pol?
Ya, bado si ni marafiki.
Bado upo na Ben Pol kimapenzi?
Ah, kwa sasa hivi tu ngoja niwaambie mashabiki zangu. Mahusiano ambayo yaliyopo kati yangu mimi na Ben Pol kwa sasa hivi ni ya kazi tu. Ya.
Kwa sasa hivi ni mahusiano ya kazi. Mlishawahi kuwa wapenzi?
Nyuma, unajua nyuma mimi nimewahi kusema kwamba nampenda Ben Pol na nilikuwa nampenda kweli. Lakini si unajua mimi siwezi kumtongoza akawa na hisia za haraka na mimi. Kwa sasa the way tulivyokuwa, mimi nikaa nimehisi tayari tumesha date na nikaa nasema kwamba sasa hivi tuna date, kumbe yeye mwenyewe alikuwepo na mimi kwa ajili ya kuniridhisha nisije nikajisikia vibaya kwa mtazamo wa nje wa watu. Lakini nimekuja kutambua kwamba huyu mtu hayupo in love kweli na mimi, kwa nini sasa niendelee? Alafu tunajua sisi wasichana tukipenda tunapendaga kweli. Alafu kama mwanaume anakushiti, ule upendo wangu unaisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeshaelewa kwamba Ben Pol hanipende, lakini kwenye kazi sasa hivi tunasaidizana.
Okay, kwa hiyo sasa baada ya kipindi kile kutoa hisia zako kwa Ben Pol na ukasema kwamba kuna zawadi ambayo umemtunzia usichana wako, ina maana kwamba Ben Pol alishavunja na usichana wako. Kwa sababu si mlikuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya wewe kukuridhisha.
Ah, hapana bwana, mimi sitaki kuongelea hilo tena la hiyo zawadi niliyokuwa nimemtunzia. Kwanza nilikuwa nimemtunzia kwa sababu nilikuwa nampenda.
Na ulishampatia?
Zawadi ni zawadi, kama umemwahidi mtu zawadi lazima umpe zawadi.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna swali ambalo lilikuja hapa la mtazamaji alikuwa anauliza swali kama hilo kwamba Ebitoke ni kweli ni bikra, kwa hiyo ikabidi nikuulize hapo hapo.
Mashabiki zangu wanapenda sana kuuliza hilo swali.
Bora umesema. Okay. Kuna huyu hapa kabla hatujaondoka kwa Ben Pol, Alichuari anasema ulimchukua kiukweli unapendeza sana na Ben Pol. Safi sana, mapenzi yenu yadumu hadi ndoa basi. Kwa hiyo tuwaambie kwamba mapenzi na Ben Pol yameshaisha, yamebaki ya kikazi.
Yeah, yapo ya kikazi.
Okay, tukienda kwa
Kikaangoni imedhaminiwa na Vodacom. Pata Instagram bure kwa kununua kifurushi kuanzia buku tu.